Bana, mimi natoka Somali by the way, tuko hapa katika timu ya Empire Lokoma. Niko na wachezaji mbalimbali, niko na Pido hapa. Pido namba ngapi leo? Dan Charles Yawa namba 10. Bana, tuko na Pido leo bana, leo Kisimani wanatoboka goli ngapi?
Yaani leo hamna, tumeonea huruma sababu kuna mablaza zetu pale kidogo. Yani kikweli tano, yani tano, mbili za kwangu Toboho Mokoena, alafu kuna zile mbili, kuna zile tatu zitakazobakia, najua Kandosa lazima atafunga. Yaani leo pasi zote kwa Kandosa lazima afunge. Yaani zile piskali za Majagi tunazitaka.
Unawaambiaje mashabiki wa Majagi leo waje wamekuja kulia au wamekuja kutafuta sare wao?
Yaani kwanza wamekuja kulia, jambo la kwanza lazima watoke na debe. Alafu kitu kingine, so wanatuita sisi mabinti wa Johari. Sasa naambia hivi, bosi kalewa na mabinti atubakizi chenchi.
Bana, huu ni Jason Yawa wa Lokoma FC. Tuko na kocha Gamondi Master anaitwa Johnson. Bana kocha, inakuwaje?
Safi kabisa bwana.
Kikosi leo tunaingia na mfumo wa ngapi kwa ngapi?
Leo tumeingia na back 3, tunapiga mtu tatu kati, mbele tunaenda na 4.
Mchezaji wako yupi ni tishio sana katika kikosi cha leo?
Leo mtishio bwana ni Master Pido, jezi namba 10 mgongoni, wamzingatie sana.
Johnson Yawa anajiita. Kwa ulivyoangalia timu ya Majagi kinamna yoyote ile kwa kikosi chako, amna mnawafunga goli ngapi?
Huyo ni hatari sana. Kwa kikosi cha Majagi nikiangalia kwa wachezaji wangu toka tulivyofanya mazoezi toka juzi, leo, jana na leo hapa tunamalizia home up kidogo, tuingie kwenye mechi chache sana, naweza nikaanza na goli 3 kuendelea.
Sawa. Kocha, sisi tunakushukuru kwa muda wako, kono litahusika.
Asa, goli 3.
Sawa bana, kuna beki kutoka Kenya, umemtoa Kenya Lokoma na kitasa hiki kimekuja kuzima leo. Anaitwa Okelo, namba 5 Onyango wa Kibongo sasa hivi. Baba, inakuwaje?
Ah, shwari kabisa.
Kama kawa.
Au sio?
Wanapita wapiti kwenye ukuta wako leo.
Hawezi pita.
Kweli?
Hawezi pita.
Majagi anasema anaenda kama Messi.
Kwanza huyo Majagi ndo namtamani sana. Namtamani sana, asija karibu karia leo.
Okay. So bana, Majagi yuko hapa anatambiana. Bana Majagi
Humu ndondo nyingi. Watu wamechukuliwa wanacheza ligi za Kinondoni, sio KMC.
Anaweza kuogopa, anaweza kuogopa.
Mimi naanza kuwauliza maswali, au sio?
Uliza.
Mwanangu, unafanya shughuli gani?
Mimi nafanya sanaa.
Unaigiza?
Yeah.
Okay, mwigizaji. Movie yako ulioigiza Lokoma ipi?
Ni ya kwanza niliyoigiza kwanza kabisa ni Yolanda.
Yolanda.
Yeah.
Kama nani? Mimi Yolanda naifuatilia baba.
Mule ndani mimi nimeigiza kama Daniel, kuna scene ambayo nilipata mule ndani, mimi nilikuwa inabidi nikamfumanie mke wangu. Kwa hiyo ukitazama vizuri na muonesheni ipo simu yangu iko dasi dasi.
Muonesheni hiyo sini, si ipo? Ipo, ipo. Muonesheni.
Ndugu mtangazaji, kati ya kitu cha muhimu chifu alichofanya, kati ya kitu cha muhimu chifu alichofanya, ndondo wake wote kawaelekeza maana ya script. Nauliza mwingine.
Sawa.
Mwigizaji.
Ndio
Umeigiza nini?
nipo kwenye Yolanda season 2.
Umeigiza kama nani? Bora tukuoni.
Mimi niliigiza kama mtu ambaye nimeenda kumteka Romi nikamuibia gari.
Mnakuaga wapi?
Wote. Wote.
Huyo hapa. Na wewe? Na wewe?
Bwana, mimi kwa Lokoma nimefanya kazi nyingi sana. Nyingi kuanzia Lawama, hii Yolanda na single movie nyingi.
Hawa kama tunavyojua Lokoma hawaishiwagi kushuti. Wamewashutisha juzi kwenye sini zisizo na mpango ili waje kuzionyesha. Hawa wote ndondo. Ndondo. Huyo anacheza KMC. Sasa sikiliza, mimi nawaambia pamoja na hawa ndondo, lakini kazi mnayo. Si mmewashutisha sini, mmewadanganyisha, kazi mnayo.
Jamani, jamani, huyu tunamla leo kwetu. Na kupigia simu unashindwa kunielewa mimi simu yangu.
Bana,
Tunapiga ua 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 ua. Kandosa. Kandosa, sisi tunafanya hivi.
Sikiliza, sikiliza. Sasa jamani, mimi naongea tu kwa chini chini. Awa jamani, nyewe watu mna mademu.
Tunaoneza
Jamani, unajua oa.
Watu wako live.
Yaani kiukweli walembo hii timu Lokoma inayo. Mimi nimesaliti timu kama timu yangu kwa mambo
Hapa.
kwa swala la mapambo wametuzidi. Lokoma hoe!
Bana, Majagi amesaliti chama. Tupo na kapteni wa Lokoma, Kapteni CK.
Baba.
Lolote la kuambia dakika chache kwenda kwenye mtanange wa leo?
Mimi Kisimani akiwezi kikalinganisha na Lokoma au mlima mlima mlima. Lini wewe maji ukapanda mlima?
Haiwezekani.
Hayawezi, kwa sababu hadi mlima unyonye maji yote imalizike.
Za ndani nasikia mmewafanyia fitna, mmeletea warembo wakali ili wapoteze focus uwanjani.
Jamani, warembo tunao wa kila hali na mali, wachezaji tunao, wanakula 12.
Ila mmechukua ndondo wanasema.
Sisi hatuwezi tukachukua ndondo. Sisi mimi na wengi kwanza, wengine sijawaleta na wengine nimewambia ikaeni kwanza chini pale.
Tetesi zinasema kabla ya mechi ulipata injury bwana. Vipi utacheza?
Majegi kaniroga.
Bwana kapteni anasema ameloga, lakini tuko na Jicho Lee Winga Tellers hapa na Mbagala. Bwana inakuwaje mzee?
Kama kawa, kama kawa.
Leo tunapiga zile pasi zetu za kumwaga. Wow.
Ndani yani leo kisima kinakauka maji.
Kisima?
Kinakauka maji.
Bao ngapi leo kisima kinapigwa?
Leo sio chini ya bao kama 6, sababu hapo pana bao zangu 3 ujue. Afu pia zingine nawachia wenzangu. Kwa hiyo leo sio chini ya bao 6.
Okay. Sasa Jicho Lee, wewe uko fresh kwenye mechi ya leo, ushindi ni ngali ngari, ushindi ni wa moto kweli.
Ushindi lazima urudi Lokoma. Hatuna mengi ya kuongea leo, ushindi lazima urudi Lokoma.
Tuko na ndondo ambayo Majagi anasema imetoka KFC, lakini chief akamwambia bana huyu anaigiza. Mzee inakuwaje?
Mambo vipi?
Kama kawa.
Bwana fresh kabisa, mambo
Nasikia ndondo umechukuliwa kwa bei ghali sana kuwepo hapa.
Bwana, kwanza mimi sio ndondo, mimi ni team Lokoma. Mimi ni actor pale Lokoma. Kiujumla actually tumejipanga vizuri, ndio maana hata Majagi mwenyewe katika kipindi kaogopa kabisa kwamba game hii inaweza ikawa ngumu sana kwake kutokana na timu yake ni dhaifu.
Mnatumia warembo ili wao wasalende chama kwa sababu macho yatakuwa ni mengi.
Hapana, warembo actually tunao wengi na ni wazuri sana kuliko kwao. Wamekuja kutusupport kaka zao, wamekuja kutusupport ndugu zao kwa kile ambacho tukuja kufanya leo. Yeah.
Okay. Sawa, mimi nakushukuru bwana Ndondo namba 4 wewe, au sio?
Asante sana, nashukuru sana.
Okay, bwana tunakuja. Tuko na namba 7, tuko na Mutale wa Lokoma. Bwana inakuwaje?
Yo, what's up?
Unyama budo.
Sana unyama sana.
Hiyo umepania leo.
Mimi sijapania, mimi mchezo ndio tabia yangu, kwa hiyo lazima tuwafurahishe tu, tutawafurahisha na tutawapa vitu vya moto zaidi. Yeah.
So leo magoli yapo mengi.
Mengi sana. Nilishasema toka jana, sijui ile juzi interview ya juzi. Niliwaambia sisi tunacheza. Na kwa sababu mpira ni bidhaa yetu. Kwa hiyo wasubiri tu, watu wataona.
Okay. Sawa, mimi nakushukuru sana Mutale Budoza aka Mandosa Kandosa, fundi wa mpira.
Yeah.
Bana tuko njoo bana, tushazoea kuona wa jamaa wa idadi Raja Casablanca, lakini safari hii wamekuja Lokoma. Bana inakuwaje? Nasikia huu usajili kutoka Raja Casablanca umetua kuja Lokoma. Baba ya leo moyamo?
Ya momo yamo, utaona tutapambana hapo uwanjani uone zaidi.
Unaenda kama nani, kama Almashrun ama au kama Sala?
Beki ya kuaminika huko nyuma, tunapanda na kushuka.
Leo wanakaa kisimani.
Leo wanakaa kisimani, watakoma.
Sawa, mimi nakushukuru sana.
Asante sana.
Bwana kocha, unacheza kutoka Raja Casablanca?
Yes, mchezaji mkali sana huyo. Hii winga moja na overlap sana. Kaka inapiga chenga, inapiga cross, inafunga. Leo shughuli wanayo. Leo shughuli. Jamani wale
Sawa bwana. Cameraman njoo. Bwana tunaendelea, usiache kurekodi Omari. Tunaendelea na uzuri tuko na Veni.
Hello, hello, hello.
Mambo vipi?
Mambo poa.
You good by the way?
I'm so good today.
You look so pretty by the way.
Thank you.
Niambie preparations za FC Lokoma uliziona by the way.
Yani,
Vipi kisima kinakauka maji leo?
Yani leo kisima kinakauka maji, chura wote wanakufa. Sijui unaelewa? Yani leo chura wote wanakufa. Yani leo ni si unaona ile vibe sio bure. Yani leo kisima chote hakuna.
Niambie kitu kimoja, ni mchezaji gani ambaye unaona atashinda goli la kwanza kutoka kwenye timu yako?
Kwanza kabisa namwaminia makipa. Makipa nawaaminia sana. Pale Henry, hapa Bosifu. Mnamuona Bosifu? Mmemuona?
Leo vibe leo. Bwana vipi leo mnashinda?
Bwana leo tunashinda mizigo kama yote, tunampiga mtu goli 3-0.
Oya. The only one DJ hapa, mtumbadi kabisa. Walocheza na mimi wanalijua balaa langu nikiwa golini. Yaani wale timu Magufuli wote watakuwa wanajua balaa langu. Digea Tanzania ni mimi tu mmoja.
Na mimi natoa ahadi. Lokoma isiposhinda. Lokoma isiposhinda.
Ndio.
Mnishenyete.
Oh! Bwana tuna hivyo. Lokoma isiposhinda?
Lokoma isiposhinda. Leo mimi Owen Kayuni mpango mzima kaka Jambazi mnishenyete.
Bana hadi ya kusenyetwa hiyo. Bana hatufuti.
Nimesema na serikali isiingilie. Serikali iwaache watu wanaotafuta.
Bwana, ahadi ya kusenyetwa, njoo tunaenda huko bado kuendelea kutafuta. Bwana, tuko na Diva Eyes. Geuka huku. Tuko na Diva. Mambo vipi? Mambo vipi Diva? Unaonekana una furaha sana leo.
Nina furaha kwa sababu tumekuja kuchukua ushindi.
Majagi anasema Lokoma imetumia tekniki ya kuwatuma nyinyi warembo ili wachezaji wao wapoteze focus uwanjani.
Hamna lolote, washaona dalili za ushindi hao, wanaogopa.
Unafikiri leo mnashinda goli ngapi?
Leo 5.
Kono.
5 muhimu.
Kama klabu yako ya Yanga.
Kama kabla.
Mwendo wa kono tu. Bwana, Diva anasema mwendo wa kono tu. Tunaenda huku tuko na Rest. Mambo vipi?
Chai.
Mbona sijakuzoea? Kumbe unafuatilia mpira nawe?
Napenda mpira kuliko maisha yangu.
Unasikia ni mwananchi lialia. Leo Lokoma mnashinda ngapi?
Kama tulizopiga Yanga.
Si Yanga Simba.
Yanga 5 tulizopiga kule na huko tunazibandika uwanjani.
Acha bwana. Okay. Sawa, by the way umependeza.
Thank you.
Bwana huyo alikuwa ni Lester K Sala. Bado tunaendelea, tunaendelea. Njoo huku. Tunamtafuta Johari bwana, Brandina Chagula. Mwenye timu yake, hii ndio timu ya kwanza kumilikiwa na mwanamke Tanzania nzima. Madam Johari, kwema?
Kwema.
Nasikia bwana mmejiandaa leo kushinda goli 5 yani.
Yaani naona tano umesema ndogo. Sisi tunaondoka na goli 6.
Goli ngapi?
6 na hizo 6 tunawaonea tu huruma.
Okay. Majagi anasema mmechukua ndondo.
Watakufa hawa, watakufa hawa.
Anasema mmechukua ndondo.
Sisi tuchukue ndondo. Yaani sisi Lokoma tuna wachezaji wengi sana. Kuna wachezaji mpaka walishagawahi kusajiliwa Kagera Sugar huko wakabatoka ndo wakaja pale wapi.
Bwana. Majagi kenda mbali kasema mmeona kwamba hivi hivi mtawapoteza, mkamua matume warembo waje ili wachezaji wao wapoteze akili uwanjani. Hiyo ni mbinu ambayo umetumia kwa kutumia warembo.
Yaani sisi kwanza Lokoma kuna kila kipaji, alafu kuna wazuri wengi. Umeona? Sasa hawa kwa sababu wenyewe sijui nisemeje, wamejipanga, lakini sisi tunaweza tukasema kwamba sisi tuko vizuri, au unasemaje?
Mbona kama umeanza kusarenda mapema mpinzani?
Anaomba msamaha, anaomba msamaha tusiwafunge sana, ndio anavyoomba.
Mpinzani. Mpinzani. Mbona umeanza kusarenda mapema?
Hapana, hapana, hapana. Kiukweli mimi sitaki kuongea mengi sana. Naamini timu yangu.